Mwekezaji wa klabu ya Simba katika kitu na taarifa ambayo imekuwa sasa ni rasmi kabisa ni kuhusiana na Mohamed Dewji kuweza kuvutiwa na uwekezaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns, na ndio maana sasa kwa taswira hiyo mashabiki lakini pia na wadau wa soka wanazidi kuweka mantiki kwamba isije ikawa ni sababu ambayo Mohamed Dewji anakuwa akiwatikisa wana Simba lakini pia na wadau wa soka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yaani katika upande wa kuweza kujiuzuru na kuweza kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu unaambiwa pia katika jambo ambalo kwa akili ya Mohamed Dewji haikuwa ni kuwekeza kwenye klabu moja tu, bali pia kuwekeza katika klabu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, unaambiwa klabu ambayo tunajua anamiliki rais wa CAF ambaye ni Rais Patrice Motsepe, basi bila shaka unaambiwa Mohamed Dewji ni kama anataka kujisogeza, yani pia naye kutia fungu lake kutokana pia na ubora alionao katika upande wa kuwekeza, lakini pia na upande wa wasfa, yani tukizungumzia upande wa fedha alizonazo, lakini pia na kumiliki Mohamed Dewji. Kwa hiyo ukiachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi klabu ambayo Mohamed Dewji anavutiwa nayo katika upande wa kuweza kuwekeza kibiashara na ana imani kabisa kwamba hatoweza kupata hasara za kijingajinga, basi ana imani katika klabu ya Mamelodi Sundowns, yani Masandawana Kids kutokea South Africa kwa Madiba. Na yote kwa yote, hii ni timu ambayo inamilikiwa na rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe. Bwana, cha msingi ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tukutane kwenye ushauri maoni kuhusiana pia na Mohamed Dewji kuweza kuvutiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ili mradi pia aweze kuiwekeza ikiwa ni klabu ya pili kwa ujumla, ukiacha klabu ya Simba, lakini pia iwe ni klabu ya pili kuweza kuwekezewa fedha tena kibiashara na Mohamed Dewji. Basi tukutane kama kawaida next time. Ciao.